Na sio kila mwanamke ni mke. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu amjalie awe ni mke heri na mke mwenye wema, na sisi tumefika hapa kwa ajili ya dua, neema na kumtakia heri brother Haji Manara kwamba mwenza alompata hiyo ni furaha kwake. Lakini ndoa zote zilizopita sio kwamba ilikuwa hawajapendana, ni mtihani tu wa ndoa. Na kidini Kiislamu unaambiwa mkioana muane kwa wema na mkiachana mwachane kwa wema. Kwa dini hizi ziko tofauti kidogo. Kwa sisi Waislamu tunajua kwamba Haji kwa upande mzuri kabisa, na ndio maana sisi tumefika hapa kumtakia heri brother yetu Haji Manara. Iwe ni furaha yake, na hii ndoa hii iwe na ndoa ya pili, ya tatu, ya nne, yani asiache tena inshallah.
Sawa sawa. Aristote bwana, kwenye swala la ndugu yako Baba Levo alilofanya hapa kipindi cha nyuma hapa kuhusiana na mke wake na yule ambaye wa pembeni, mambo amekuwa mengi sana. Unahisi yuko sahihi?
Kwa hayuko sahihi. Kwa mimi kama mimi nilioa, alafu naishi na mke, naishi na familia yangu, naipenda familia yangu, nampenda mke wangu kama hivi unavyoniona. Kwa hiyo alichokiongea nimetafakari sana kiasi kwamba kaongea nonsense. Alichokifanya amemdhalilisha mke wake. Vile vitu vya wanandoa vinatakiwa kuishia nyumbani. Unavyovileta tena kwenye mtandao, alafu vile vitu vinaishi, vinadumu. Unaelewa, watoto wanakuwa wanakuja kuona baba ameongea hichi kitu, amemwongelea mama hivi, inakuwa hai make sense na anakuwa hafundishi jamii. Sijui unanielewa. Inatakiwa awe mfano. Unapokuwa influencer au unapokuwa star, jaribu kuwa mfano kwa jamii. Kama umeoa, onesha kweli unaishi vizuri na mahusiano yako ya ndoa, ili underground dada zetu au kaka zetu au wadogo zetu wanaokuja kuoa wajifunze kutoka kwetu. Lakini unapoonesha kama nimeoa, huyu alikuwa mke wangu sijui wangapi, huyu ni mchepuko wangu, mara sijui imeenda imerudi, sitaki kuongea sana pale kabugi kadrop. Yes, sio sawa kabisa.
Sio sawa kabisa.
Yani mimi nimetafakari vitu vingi, nitakiwa kapimiwa akili. Akili zake sio timamu kwenye masuala ya mahusiano au kwenye masuala ya ndoa. Hataki kuitwa baba. Yani alichokiongea kaongea vibaya sana. Lazima tuheshimu hawa wake zetu, tuwastiri watustiri. Mke wake akisema ingie front, awekewe kamera hivi aongee mapungufu ya Baba Levo patakuwa patoshi, lakini kwa sababu anaumbiwa kifua, ameamua kumstiri mume wake, kaamua ku calm down. Lakini Baba Levo alichokifanya ajirudie, amekosea, sijafurahishwa na kile kitendo.
Sawa sawa.
Yes.
Usiku kwa mkia leo Platnumz alitushtusha kidogo baada ya kusema penzi lake sasa hivi atakuwa ipo single. Mara ghafla akaa tena karudi kwenye umingo. Aristote, tulizungumzie.
Ile siwezi kuzungumzia, unajua yule ndo mji wake bana. Yule ni star namba moja kiasi kwamba akiamua kupiga starter anapiga starter kwa muda wote, kwa masaa yoyote. Kwa hiyo akijisikia ndio hivyo na hatabiriki. Unaweza tukamka kesho asubuhi tena ukashangaa akakwambia oh, nimeamua tena kuwa single au nimeamua kuwa na mwanamke mwingine. Kitu cha kawaida kwa Diamond, yule ni star. Lakini ikumbukwe tu, ikumbukwe Diamond hajaoa. Hilo naomba tulijue hilo na lifahamike kitaifa. Diamond hajaoa, hajawahi kututambishia, kutuambia kama amefunga harusi, ameoa. Diamond hajawahi kufunga harusi?
Hapana.
Eh? Ndugu waandishi, ongeeni kwa sauti, mbona hajawahi kufunga harusi?
Hapana.
Kwa hiyo Diamond hajaoa. Kwa upande mmoja au upande mwingine yuko free. Labda sasa kwa kwenye mahusiano, lakini mahusiano yake hajaweka wazi. Mimi namsupport ndugu yangu Simba. Yes.
Inawezekana walikosana lakini usiku.
Hiyo ni kawaida, lakini hajaoa. Diamond hajaoa bado. Siku akioa tutaalikwa, tuta enjoy wote, mtakuja waandishi wa habari, atatutangazia hivyo. Na mimi nahisi bado bado sana.
Mbona sasa.
Ana bado mdogo yule, bado kijana, acha enjoy life.
Mbona wakwe kama hawako upande zote? Mama Diamond alifanya interview akasema hatambui lolote. Mama Zuchu alifanya interview akasema hatambui lolote. Lakini wao mbona wanatambuana?
No, mama yuko sahihi. Mama Diamond yule ni mama, yuko sahihi. Hajatambulishwa rasmi kama huyu ni mke wangu. Hajalalishwa. Kwa hiyo mama yuko sahihi. Nani aliyempinga mama? Mama yetu kaongea vizuri tu. Jamani, mimi najua Nasibu hana mke, hajanitambulisha kama ameoa. Kakosea wapi? Mama yuko sahihi, Mama Aristote, Mama Diamond yuko sahihi Aristote.
Zuchu itakuwa inamuumiza hii.
Sasa hiyo ni engo yake, inatakiwa apambane, alinde penzi lake, aweze kuolewa, awe mke rasmi, tuweze kumsifia kama hivyo.
Uhusiano unaumiza sana ya wasanii.
Sasa masuala ya kusema mahusiano yanaumiza kwa wasanii sio wote. Kwani mimi sio msanii? Ushawahi kusikia nimemuumiza mke wangu?
Alikuwa ni mpenzi wa DJ wake DJ7. Mwisho wa siku Harmonize amemchukua Seven, amecomplain, imekuwa ni shida kwenye familia yao.
Mwenyewe ushasema hapa alikuwa mpenzi, sio mke.
Sio mke.
Unahisi ni sawa kile ambacho
Kama ni mpenzi na mtu akazidisha mapenzi yaliyokuwepo pale, ruksa kuchukuliwa yule mtu kwa sababu hajahalalishwa na mtu yoyote. Harmonize yuko sahihi, hacha enjoy. Kisu chake kina makali, kimezidi upande wa pili. Watu wanaangalia kitu kinaitwa chapaa.
sasa huoni ni shida kwamba ni washikaji afu mwisho wa siku amechukua mwanamke wa rafiki yake?
Upande mmoja au upande mwingine, ukiona demu yuko na rafiki yako alafu rafiki mwingine akamapproach na akakubali, huyo sio demu. Huyo sio demu, ni mtu anayetafuta pesa, iko kipesa zaidi, hana mapenzi.
Okay.
Kwa hiyo hata Harmonize naye akidrop penzi hele kishuka atachukua na mtu mwingine. Naomba msave hii siku niliyosema. Kwa hiyo siku zao Harmonize akidrop kidogo, Poshy anachukuliwa na mtu mwenye pesa. Poshy hataki shida, ule mwili hautaki shida ule. Ule mwili unahitaji kuwa na matunzo wa hela nyingi. Nimemaliza ndugu zangu, tusiongee sana, twende kwenye event.